Nakandamiza hizi voko hatari, naziona pesa wote, twende. Hey, hey. Moja mbili. E bana, karibu kwenye 101 recap. Leo ni siku ambayo amazing sana na imekuwa ni blessing kwa washikaji zetu ambao tuko fresh, tumeamka salama, tuna afya tele na ubabe ni mwingi sana. Karibu kwenye 101 recap. Hii hapa ni 69 Media TZ. Ingia pale Instagram tuko hivyo, ingia pale YouTube au sio bana, official tuko hivyo, na nitoe shukrani kwa washikaji zetu ambao tayari wamesha subscribe YouTube channel ya 69 Media TZ. Yo. E bana, story ni kubwa ambayo siku ya leo mambo ni mengi sana baada ya kumuona H Baba. H Baba ni mkali huyu wa mziki kutoka hapa Tanzania, lakini anasifika sana kwa mauno bana kitambo hiko, na ni mkongwe pia wa mziki wa Bongo Flava hapa hapa nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, na mambo ni mengi sana. H Baba alikuwa ni mshikaji na Harmonize au vipi bana, lakini pia tutamgusia na Ibra hapo kwa sababu hali ya hewa imechafuka huko mtandaoni, mambo ni mengi sana, muda ni mchache sana. Kama bado huja subscribe YouTube channel ya 69 Media TZ, nafasi ni yako ndugu yangu. Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi, baba lao, baba la watu wote. Nakupa nafasi kidogo nikupitishe bana Harmonize bana ameblock msanii Ibra au sio bana, kutokea alikuwa anatokea Konde Gang kipindi hiko, na sasa hivi anafanya kama solo artist na anafanya kazi zake, na Harmonize alimbless kwamba nenda akafanye kazi mdogo wangu, au vipi eh? Harmonize tunakumbuka alimzungumzia Diamond Platnumz kuhusiana na mambo ya arena nini, au vipi bana, mambo akawa ni mengi sana, yani kwamba alichafua hali ya hewa, yani alimdisi Diamond Platnumz baada ya vitu vingi sana kutokea. Sasa Ibra bana aliposti, msanii wa mziki wa Bongo Flava Ibra amedai kuwa ameblokiwa na Harmonize kwenye mtandao wa Instagram. Inasemekana kuwa hatua hiyo baada ya yeye kublokiwa ni kuandika Kasongo amechafua hali ya hewa. Kasongo amechafua hali ya hewa. Baada ya clip hiyo au baada ya kuandika, baada ya kuposti hiyo posti au vipi bana, kupitia Insta story ya Ibra akielezea kuwa mara baada ya ujumbe huo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii aligundua kuwa Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram amembloki. Umeelewa vizuri eh? Na baada ya hapo mashabiki sasa wakaanza kuongea yale maneno kwamba kwani wewe ndio jina lako ni Kasongo au wewe unaitwa jina gani? Huku majina yamekuwa mengi sana. Sasa nitakupa nafasi pia kumsikiliza kwa upande naye wa H Baba nini alichokizungumza kuhusiana na Harmonize baada ya kumzungumzia au kumdiss Diamond. Yaani kwenye mitandao imekuwa ni mambo mengi sana. Tupate nafasi ya kumsikiliza. We be right back.
Nimeona mjadala huko, nimeona watu tunabishana sana, nimeona mambo ni mengi kwa kweli. Nataka niseme kitu kimoja kizuri sana. Mimi upande wangu binafsi sijaona kosa la Diamond sehemu yoyote. Kazungumza kweli, kazungumza jambo ambalo litasaidia wengine, kizazi kingine kitasaidia na hao hao wanaotaka kumpinga. Mi naona muda mwingine Nyadundo, tumia akili, tumia akili, tumia akili, usio unakurupuka. Unapokurupuka unajikurupusha, afu inakuja kukuletea shida, kwa sababu umeongea vitu ambavyo hata havina maana. Ye kazungumzia kwa sababu ya industry nzima ya sanaa. Wewe unakuja na mambo yako, oh, ameongea anataka sionekane yeye ndiye alisema. Wewe ulikuwa wapi kusema? Ulikuwa wapi kuzungumza? Alafu kitu unachozungumza wewe kuswala sijui la vitu ambavyo labda vifanyike, sio vifanyike, vinafanywa kila siku na serikali yetu, vinafanywa kila siku kwa sababu yale ni maendeleo ya kila siku, mahitaji yanahitajika, mambo yanaenda.
Wow.
Arena ni jambo la msingi kwa sababu ya sanaa yetu. Tupate wageni, tupate watu, tupate nini. Sasa kilichokuuma nini? Mbona mimi sikuelewi wewe? Wewe una shida gani? Alafu nakukumbusha kitu kingine kwamba bila yule wewe usingetoka, na bila yule wewe hakuna kitu chochote.
Unapotaka kuzungumza tumia akili. Unakurupuka sana, unakurupuka mno. Huwa nakwambia fanya mziki.
H Baba kaja na jina la Nyadundo, Nyadundo, huku Ibra amekuja na jina la Kasongo. Majina yote hayo anasukumiziwa Harmonize baada ya kuongea vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine baadhi ya watu wanasema havina maana, kwa sababu nikimnukuu pia H Baba akisema kwamba hivyo vitu ambavyo anavizungumzia yeye kila siku vinafanyika. E bwana, dongo limetupwa kwa Harmonize, na Harmonize kiukweli kwamba ana mambo mengi sana. Yo, tumepata habari, tumepata kusikiliza kwa upande wote, na huku Ibra akiwa anaomba bado kwa Harmonize kwamba bwana ni blokuo bwana, usini block bana, si mimi kwani wewe ndo unaitwa Kasongo. Huku kwa upande wake H Baba amemwambia Mwambe, wewe bana jina lako Nyadundo, umeelewa vizuri, una shida gani? Alafu huyo mtu ambaye wewe unamzungumzia ni mtu ambaye amekupa maisha, yani bila huyo usingekuwa hapo. Yo, tumemzungumzia Harmonize kwenye 101 recap na tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi kachia ngoma yake, ngoma kali, watu wengi wanaizungumzia, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba amefuata upepo tu jamaa, kwamba baada ya kuona mtu mzima baba lao ameachia ngoma na wao tena wanasukumizia sukumizia ngoma zao big time. Hii hapa ni 101 recap, tulikuwa hapa na tumepiga story kuhusiana na H Baba pamoja na Harmonize na imekuwa fresh. Ligi Ndogo ni ngoma kati, ngoma kali ambayo mimi naisikiliza for this time around.
Wakati uko home kwa mama unafanya homework, mtani na safa wanapiga roadwork, dingi mshahara hautoshi,
Yeah. Mama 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 nyumbani.
hakuna Christmas wala Easter, nshasha kitanda kimoja.
Hapa yuko Mnyamwezi TID pamoja na Bill Nenga Bill Nass, ngoma inaitwa Ligi Ndogo. Tumepata nafasi ya kuisikiliza kwenye 101 recap. Asante sana kwa washikaji zetu ambao tayari wamesha subscribe YouTube channel ya 69 Media. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache, kila mtu kaongea yake kuhusiana na Harmonize, kuongea vitu ambavyo watu wanasema kwamba anatakiwa afikirie kabla ya kuongea, na wengine wanaona ni sahihi, lakini kwangu mimi pia naona kuna haja kubwa kabisa, kuna namna yoyote serikali ikaona mawazo tofauti tofauti kutoka kwa AY pamoja na Diamond Platnumz na watu wengine, naamini kwamba wana shauku kuona kwamba Tanzania yetu itakuwa na ina kila kitu, ukiacha viwanja vya mpira ambavyo serikali imetengeneza na imekuwa poa kinoma noma, lakini pia hata viwanja vya washikaji zetu, wasanii wetu, ndugu zetu, kitu kama arena ni moja kati ya kitu kizuri sana, na story imekuwa ni hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikasema nani nisizungumze hii issue, so imekuwa ni bless sana. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimo mtumbadi, baba lao, baba la watu wote. Instagram ya 69 Media TZ tunapatikana kwa jina hilo pale, ingia 69 Media TZ, tuko official kabisa, follow na utakutana na vitu tofauti ambavyo tunakuwekea pale na inakuwa ubabe sana. Kama kawaida, mi sina la zaidi ya kusema asante. Mwambie mshikaji wako kwamba mimi hapa niko na wewe na wewe uko na mimi, so bonyeza like, comment na inakuwa ni fresh unyama unyamani. Kumbuka hiki kipindi chako kikubwa kabisa 101 recap, na mwendeshaji wa hichi kipindi au nahodha wa hiki kipindi anaitwa Ching the Baddest, ndimo mtumbadi baba lao. Thank you guys, tukutane wakati mwingine.